Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Jitambulishe kwanza.
Kwa jina naitwa Ruben Simwanza, ni wakili wa kujitegemea.
Okay, Ruben ni mmoja kati ya wakili ambaye alikuwa anamtetea Agnes kwenye kesi yake. Unamzungumzia vipi Agnes Masogange?
Agnes kama ambavyo wengi wanamfahamu, ni mtu ambaye mcheshi, mtu ambaye kwa kweli kwa nafasi moja au nyingine naweza nikasema ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kujishughulisha na mambo yake. Ni mtu ambaye huwezi kumkuta kwenye vijiwe vijiwe vya watu, huwezi kumkuta sehemu ambazo utegemei kumkuta. Ni mtu ambaye alikuwa anajitahidi sana kujali sana kazi zake, na mtu ambaye kwa kweli alikuwa ni wa aina ya pekee. Yeah, ni mtu ambaye huwezi kutumia maneno ya kawaida kumaliza kumuelezea, lakini ninachoweza kusema tu ni mtu ambaye she was very kind na ni mtu ambaye anajali sana. Sasa mimi kwa bahati nzuri nimefanya naye kazi, lakini pia nimeishi naye kawaida maisha haya ya mtaani. Kwa hiyo ninamfahamu katika pande zote mbili. Nafahamu kwamba namna ambavyo alikuwa anaweza kujichanganya na watu, namna ambavyo kuja kwenye mambo ambayo ni serious, namna ambavyo anayachukulia katika uzito wake. Kwa hiyo kiukweli kabisa naweza kusema kama tasnia hii na nchi pia tumepoteza nguvu kazi ya taifa. Tumepoteza kijana ambaye alikuwa na ndoto zake, kijana ambaye alikuwa anatamani kuona kwamba watu wengi wanafanikiwa, kuona kwamba vijana wengi wanafanikiwa, na alikuwa anatamani sana kuwa role model kwa watu wengi sana, ukiacha haya mambo mengine ambayo yalikuwa yanatokea tu, lakini kiukweli ni mtu ambaye alikuwa na ndoto na mtu ambaye tunaweza tukasema tumepoteza nguvu kazi ya taifa.
Uliparticipate vipi mpaka anafikia mauti? Ulikuwa hospitali, mlikuwa mnawasiliana siku za hivi karibuni?
Kwa bahati mbaya sana, wiki iliyopita sisi tulikuwa tuna kikao Arusha. Kwa hiyo wiki nzima mimi sikuwepo Dar es Salaam, lakini alikuwa amenitafuta na alikuwa anataka sana tuonane kwa sababu kulikuwa kuna kazi fulani ambazo tulikuwa tungeweza kuzifanya, lakini alikuwa anatamani sana tuonane. Na mara ya mwisho kuongea naye nafikiri ilikuwa Jumatano. Yeah, Jumatano niliongea naye kwenye simu, lakini kuchati tu kwa chati tu kawaida vizuri, na ninachoweza kusema kwa kweli ni mtu ambaye vitu vingine alikuwa anapenda kuvifanya personal. Kwa hiyo kama alikuwa anaugua nafikiri alijitahidi sana kunificha kwenye hilo, kwa sababu tulikuwa tunachati kawaida na alikuwa kama hakuna kitu chochote ambacho kiko wrong. Kwa hiyo mambo yote yalikuwa yanakwenda sawa. Kwa hiyo kama taarifa, na mimi nilipata tu taarifa kama wengine, nilipigiwa simu na dada wa marehemu alinipigia simu. Kwa hiyo kutoka hapo nikaanza kushiriki kama wengine ambavyo wameshiriki.
Ulipokea vipi taarifa ya kifo chake kwanza?
Kwa kweli ni taarifa ya kushtukiza. It was a shocking news. Unajua, bora mtu ambaye alikuwa anaumwa kwa muda mrefu unaweza ukasema hata ulikuwa unaweza kutarajia kwamba ukasema kwamba okay, sasa apumzike kwa amani kwa sababu umemwona labda alikuwa anapambana na mtu, lakini Agnes kwa kweli it was a shocking news kwa sababu imekuja ghafla mno, ghafla mno.
Ulisikika pia ukipinga taarifa za chanzo cha kifo. Hii imekaa vipi?
Hapana. Mimi sijazungumzia lolote juu ya kitu ambacho kimepelekea umauti wake. Hapana, mimi sio msemaji kwenye hilo, na kiukweli kabisa hata taarifa ya kutoka hospitali sijui, kwa hiyo nitakuwa muongo nikisema lolote juu ya hilo.
Msiba ni wa kwetu sote. Una nini cha kuambia ndugu, jamaa, marafiki, familia?
Kwa kweli mimi nitumie nafasi hii kuungana na wengine kusema pole sana kwa ndugu jamaa na marafiki na sisi wote ambao tumeguswa, lakini kwa ujumla wake kwa taifa zima tumepoteza nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo naweza nikasema pia niwape pole Watanzania wenzangu kwamba tumepoteza mtu ambaye alikuwa ni muhimu, kijana ambaye alikuwa ni moja kati ya nguzo kwenye hizi tasnia za Bongo Flava na Bongo Movie. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni pole kwa Watanzania, tumepoteza nguvu kazi ya taifa, lakini kazi yake Mola haina makosa. Kwa apumzike kwa amani dada yetu. Asante sana bro.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.